E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Dar Media? Leo tuko hapa kumzungumzia Naby Camara, beki mpya wa kushoto wa klabu ya Simba ambaye alionekana jana katika mechi ya kirafiki ambayo klabu ya Simba walienda kuicheza. Tutakwenda kumwangalia ni beki wa namna gani na anakwenda kuongeza kitu gani kwa klabu ya Simba kuelekea katika msimu ujao. Huyu ni beki wa kimataifa wa Guinea ambaye makuzi yake ya soka aliyapatia pale pale nchini kwao Guinea, lakini mafanikio makubwa ya soka alianza kuyapata alipoenda kucheza nchini Qatar. Alicheza kule Qatar zaidi ya misimu miwili na mara yake ya mwisho kuonekana ulikuwa msimu uliopita kwenye kikosi cha Sfaxien ambako alikuwa anachezea katika timu hiyo. Naby Camara ni beki ambaye ni kilaka ambaye anaweza kucheza kama mlinzi wa kushoto, mlinzi wa kulia, wakati mwingine amekuwa akitumika pia kama kiungo mkabaji, nikimaanisha nambari 6. Na huyu ni miongoni mwa wachezaji walioitwa na klabu ya Simba kwenda kufanya majaribio ya trial kuangalia kama anaweza kusajiliwa katika klabu hiyo kwenda kulichukua nafasi iliyoachwa na mchezaji wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala. Ukimwangalia Naby Camara, aina ya uchezaji wake ni moja ya fullback ambaye anasifika sana kwenye kuoverlap, ikiwa anamaanisha kwenye kupandisha mashambulizi, lakini pia ni mzuri kwenye kupiga pasi za mwisho. Wale ambao walipata nafasi kureview mchezo wa jana ambao Simba waliweza kucheza, unaweza kaona namna gani alivyo play part kubwa, na kocha Fadlu aliweza kumuingiza kipindi cha pili katika mchezo huu ambako aliweza kupiga cross ambazo hazikuweza kutumiwa na washambuliaji wa Simba Ateba Mbida pamoja na Jonathan Sowah. Na huu ni usajili ambao unatabiriwa kuja kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba, akija kushirikiana na bwana mdogo Anthony Mligo ambaye pia amesajiliwa katika klabu hiyo ya Simba kuja kujaribu bahati yake. Lakini kwa huyu Naby Camara bado hajapewa mkataba moja kwa moja. Taarifa zinaeleza kama kocha Fadlu ataridhishwa na uwezo wake, huenda akampatia mkataba wa miaka miwili ya kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Na kama nilivyokujuza, huyu ni raia wa Guinea, mlinzi ambaye anaweza kucheza nafasi ya kushoto, nafasi ya kulia, wakati mwingine pia amekuwa akitumika kama mlinzi wa kiungo wa ulinzi, ikiwa inamaanisha defensive midfielder. Lakini tukienda kuangazia pia kwenye mchezo wa klabu ya Simba waliocheza siku ya jana, waliweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Katika mchezo huo golikipa alioanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba alianza golikipa Hussein Abel, namba 2 alikwenda kucheza katika eneo hilo David Kameta Duchu, na nafasi ya kushoto alikwenda kuanza bwana mdogo Anthony Mligo, na walinzi wakati walicheza Chamou Karaboue pamoja na mwenzake Rushine De Reuck. Nafasi ya namba 6 alisimama Alassane Kante, pamoja na eneo la namba 8 alienda kucheza katika eneo hilo Morris Abraham. Nafasi ya namba 9 alianza Dese Mukwala, nafasi ya namba 10 alicheza kwenye mchezo wa jana Jean Charles Ahoua, na 11 Elie Mpanzu aliweza kutumikia katika mchezo. Kipindi cha pili Simba alifanya mabadiliko, aliingia wakina Jonathan Sowah ambaye aliweza kufunga moja ya bao bora katika mchezo huo akipokea pasi safi kabisa kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Lakini kipindi cha kwanza Simba goli lao la kwanza lilifungwa na Mohamed Bajaber, nyota wa kimataifa wa Kenya ambaye pia alifunga moja ya bao zuri kweli akitokea pia sabu. Ilikuwa ni pasi ndefu iliyopigwa, golikipa wa timu ambayo alikuwa anacheza nayo Simba akafanya save, ikakutana naye rebounds akaweza akafunga goli hilo. Ni moja ya mchezaji pia ambaye anatabiriwa kuja kufanya makubwa katika kikosi cha Simba kuelekea kwenye msimu ujao, Mohamed Bajaber. Ni moja ya winga ambaye Simba walikuwa wanamhitaji kulingana na aina ya uchezaji wake. Ni moja ya winga ambaye Simba walikuwa wanapata shida sana wanapokutana na timu ambazo zinakaa nyuma, walikuwa hawana mchezaji ambaye anaweza kuifungua defensive ya timu pinzani, lakini kwa Mohamed Bajaber ni mzuri kwenye kuwafungua wapinzani kwa kuwa anaweza sana kuwatoka wapinzani, kuwapunguza wawili mpaka watatu, kuingia kwenye boksi, lakini pia ni mzuri kwenye kukevu, kufunga nje ya boksi akiwa ni mtumiaji mzuri wa mguu wa kushoto. Huyo ni Mohamed Bajaber. Na klabu ya Simba siku ya kesho wataanza safari kutoka Ismailia kuelekea Cairo ambako wataenda kucheza michezo mingine mingi ya kirafiki na vilabu vingine. Bwana, hiyo ni update ambayo tulikuwa tunakufikishia. Asante sana, hakikisha una subscribe kuendelea kutufuatilia na kupata taarifa mbalimbali.